FM Habari.
Na sasa ni saa 1 kamili za jioni. Hii ni kwa mujibu wa saa ya Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji, na kualika kwenye habari yetu jioni hii ya leo, na miongoni mwa habari tulionayo jioni hii ni pamoja na haya. Ikiwa imesalia miezi kadhaa kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa, wakazi wa maeneo mbalimbali ya wilaya Namtumbo wamejiandaa vilivyo katika uchaguzi huo mwishoni mwa mwaka huu.
Binafsi maoni yangu kwenye kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wenyekiti, mabalozi na wajumbe wa serikali za mitaa.
Wakazi wa mtaa wa CCM kata ya Mjini manispaa ya Songea wameomba madiwani wa kata yao kushughulikia suala la uzoaji wa taka.
Na lengo kubwa la mkutano huo lilikuwa kwanza kuchukua kero za wananchi, lakini pia kuwaeleza wananchi juu ya kile ambacho kimefanywa na serikali kwa kipindi chetu chote ambacho tulikuwa madarakani hadi sasa.
Na katika duru za kimataifa utasikia kundi la Hezbollah la Lebanon limefanya mashambulizi kadhaa kuelekea eneo linalokaliwa na Israeli la milima ya Golani, huku juhudi za kutafuta makubaliano ya usitishwaji mapigano kwenye mzozo wa Gaza zikiendelea. Hayo na mengine mengi utayasikia hapo baadaye. Mimi ni Neema Mligo na tuanzie hapa.
Kulikucha. Sasa kuna kuchwa, ni wakati wa taarifa za yale yaliyojiri siku nzima. Darubini ya Site.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoongea masuala makubwa hasa ya kitaifa,
Swala la sukari, viwanda 6-7 vya nchi hii viliweka taifa la Watanzania milioni 61 kwenye mikono yao.
Tunatazama hapa hapa,
Vyuo vinavyotambuliwa duniani huwa havitoi degree kila wiki, kila mwezi, kila siku, kila mwaka.
yaani hapa nchini.
Nikastahimili miezi 6, 7, 8. Kaambia wewe hupewi mshahara na halipi fedha. Akaniambia hatujalipwa kabisa kabisa kabisa. Katafuta wenzio nikawauliza, hivi mnalipwa mshahara? Akasema hatulipi. Nikamrudisha nyumbani, nikamtafutia cha kwake, nikampa weka.
Una haki ya kuhabarika, na sisi jukumu letu ni kukutafutia, kukutengenezea na kukutangazia habari. Karibu katika Jamvi la Site. Darubini ya Site.
Msikilizaji, hizi ni taarifa zetu zinazokujia kila siku ya saa 1 kamili za jioni mpaka saa 1:30. Kwa niaba ya wote utakaowasikia kwenye ripoti hizi, mimi ni Neema Mligo, na wewe pia msikilizaji unayo nafasi ya kutoa maoni yako juu ya habari zetu utakazozisikia hapa. Tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia namba ya simu ya 0743666622, nami nitakuja kusoma hapo baadaye. Ikiwa imesalia miezi kadhaa kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa hapa nchini, Site FM imetembelea na kufanya mazungumzo na wakazi wa wilaya ya Namtumbo ili kujua wamejiandaa na uchaguzi huo. Ikumbukwe kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabainisha kuwa kila baada ya miaka 5 kuwe na uchaguzi wa viongozi katika nyadhifa mbalimbali. Shehani Mzaina ana maelezo kamili.
Hatimaye waziri mwenye dhamana ya uchaguzi wa serikali za mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye pia ni waziri wa TAMISEMI, ametangaza kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu 2024. Hapa Namtumbo wananchi wanayo shauku kubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuwapata viongozi wanaowataka. Site FM Radio imepata fursa ya kuzungumza na wananchi wa Namtumbo na kueleza namna walivyojipanga na uchaguzi.
Binafsi maoni yangu kwenye kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wenyekiti, mabalozi na wajumbe wa serikali za mitaa. Binafsi yangu nitapiga kura kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania, ila kwangu mimi binafsi nitachagua kiongozi ambaye nitaona ataleta mabadiliko, ni kiongozi bora, kwa sababu Inahitajika apatikane kiongozi bora na sio bora kiongozi, maana tukipata kiongozi bora pia inaweza ikatusaidia, anaweza akaenda akajua ni kwa namna gani anaweza akatusaidia, na kama ni dato. Kwa hiyo mimi maoni yangu binafsi yangu yalikuwa ni hayo, nitachagua kiongozi bora ambaye nitakuwa naona ananifaa na atazijali changamoto zetu sisi kama wananchi wake.
Aidha, wananchi wameonyesha namna walivyokuwa na hamasa kubwa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia wameonyesha zaidi kuwa na uelewa wa elimu juu ya uchaguzi ili kumpata kiongozi aliye bora ambaye atajali na kulinda maslahi ya wananchi wake kama ambavyo wanaeleza.
Kwa mimi nimejipanga vizuri kabisa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitaenda kupiga kura tena mapema kabisa, muhimu nikapige kura, na kwa kuadhimisha hilo nimeanza kufuatilia taarifa zangu hapa nilipo, yaani nimeandaa vile viambata ambavyo vitanisaidia mimi kufanikisha zoezi hilo. Nina kadi za chama, vitambulisho vingine ninavyo. Kwa hiyo hii ni harakati ya kujipanga tu katika kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo kifupi hivyo nimejipanga. Shida ambazo zinatuvunja moyo hususan sisi vijana. Tunakuta vijana tunahamasika sana kwenda kupiga, lakini kumbe kuna watu ambao wenyewe wameshaandaa mipango yao pia ya kuweka watu ambao wao wanaona hao wanafaa zaidi. Jambo hili linatuvunja moyo. Kwa hiyo watu wanavunjika moyo, au mnakwenda unampigia kura mtu mwingine, anapita mtu mwingine. Hivi vitu vinatuvunja moyo sana. Lakini kama hawa watu ambao tumewachagua wakisimama katika haki na kweli, wakatambua kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Kwanza utakuta hata msimu wa uchaguzi huu, kama kweli mtu umemchagua anafanya vizuri, watu hawaambii bwana kupiga kura, watu wanachunga tarehe kwamba lini, watu wanajaa kibanda kupiga kura.
Ikumbukwe mwaka ujao 2025 ni uchaguzi wa serikali kuu ambapo wananchi wanatakiwa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Site FM Radio imemtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kwa njia ya simu, haikufanikiwa kupokelewa. Jitihada za kumtafuta zinaendelea. Kutoka chumba cha habari Site FM, mimi ni Shehani Mzaina.
Asante sana ripota wetu Shehani Mzaina kwa taarifa hiyo. Wakazi wa mtaa wa CCM kata ya Mjini manispaa ya Songea wamemwomba diwani wa kata yao kushughulikia suala la uzoaji taka kwa wakati ili kufanya mtaa huo uliopo katikati ya mji wa manispaa Songea kuwa safi. Mwanahabari wetu Daniel Ochela anasimulia zaidi.
Wakazi wa mtaa wa CCM kata ya Mjini manispaa ya Songea wamemwomba diwani wa kata yao kushughulikia suala la uzoaji wa taka kwa wakati ili kuufanya mtaa huo ambao upo katikati ya mji wa manispaa ya Songea kuwa safi. Wakizungumza kwenye mkutano wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM 2020-2025 pamoja na kusikiliza na kuchukua kero za wananchi wa kata ya Mjini ulioandaliwa na diwani wa kata hiyo Matthew Ngalimanayo, mkutano ambao umefanyika Agasti 20 mwaka 2024. Wananchi hao wakati wa kujadili kero za mtaa wao wamesema moja ya kero walionayo ni kuachwa kwa taka ambazo hukaa kwa siku kadhaa bila ya gari ya taka kuziondoa kupelekwa dampo, hali ambayo inaweza hata kusababisha magonjwa ya mlipuko. Akijibu hoja ya kero hiyo, Diwani Ngalimanayo amesema kuwa serikali inahakikisha idara ya mazingira inaendelea kujengewa uwezo zaidi ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kutengeneza magari kwa ajili ya kuzoa taka hizo kwa wakati.
Naitwa Matthew Ngalimanayo, diwani wa kata ya Mjini. Leo tulikuwa kwenye shughuli zetu za kawaida ambapo tumefanya mkutano mtaa huu wa CCM ambao upo katikati ya mji wa Songea, na lengo kubwa la mkutano huo lilikuwa kwanza kuchukua kero za wananchi, lakini pia kuwaeleza wananchi juu ya kile ambacho kimefanywa na serikali kwa kipindi chetu chote ambacho tulikuwa madarakani hadi sasa. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, na wananchi wamepata faida kwa sababu